Pistorius asifu mafunzo vikosi vya Ukraine Ujerumani. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amesema mafunzo yanayotolewa kwa vikosi vya Ukraine juu ya mifumo ya ulinzi wa anga Patriot nchini Ujerumani ni mchango muhimu katika kuiunga mkono Ukraine dhidi ya Urusi. Wakati wa ziara yake kwenye kituo cha mafunzo ya kijeshi kaskazini mwa Ujerumani, Pistorius alisema mifumo ya ulinzi wa anga ndiyo inayotegemewa zaidi na Ukraine kwa sasa, na kuongeza kuwa ni ishara muhimu kwa nchi hiyo kwamba Ujerumani iko upande wake. Mkuu wa kikosi hicho cha Ukraine kinachopokea mafunzo alizungumza kwa sharti la kutotambulishwa. Amesema mafunzo hayo yangeweza tu kufanywa kwa ufanisi nje ya Ukraine na hafikiri ni jambo la busara kuhamisha mafunzo hayo kutoka Ujerumani hadi Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, msimamo wa Washington kuhusu kuto kukubalika kwa kutumia silaha za Marekani kwa mashambulizi kwenye eneo la Urusi bado haujabadilika. Mratibu wa kimkakati wa mawasiliano wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House John Kirby anasema, hakuna mabadiliko katika sera yetu, hatuhimizi wala haturuhusu mashambulizi kwa kutumia silaha za Marekani katika ardhi ya Urusi, alisema akijibu swali la mwandishi wa habari kwenye mkutano huo. Sina mabadiliko yoyote ya kuzungumza, aliendelea, akiongeza kuwa muundo wa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine umebadilika ipasavyo kama hali ya uwanja wa vita inavyobadilika. Katika mahojiano na mwanauchumi, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alipendekeza washirika wa NATO wanapaswa kufikiria upya ikiwa Ukraine inaweza kutumia silaha zinazotolewa na Magharibi kufanya mashambulizi kwenye vituo vya kijeshi ndani ya mipaka ya Urusi inayotambuliwa kimataifa. Vile vile, Washington ilishiriki katika kuandaa kile kinachoitwa fomula ya amani ambayo Kiev inajaribu kukuza. Mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House kwa mkakati wa mawasiliano John Kirby anasema, ndiyo, bila shaka, Kirby alisema wakati wa mkutano wa mtandaoni alipoulizwa kufafanua kama ikulu ya White House ina mchango katika fomula ya amani ya Ukraine. Kirby alikiri kwamba Washington imehusika kikamilifu. Katibu wa jimbo Antony Blinken na mshauri wa usalama wa kitaifa Jack Sullivan hasa walihusika kikamilifu katika kuendeleza fomula hiyo na kufanya kazi na nchi nyingine duniani kote kuona nini tunaweza kufanya ili kufanya kazi hilo. Vile vile, vyombo vya ulinzi vya anga vya Urusi vimedungua makombora 8 ya ATACMS juu ya Crimea na ndege zisizo na rubani 8 za wanajeshi wa Ukraine juu ya Bahari Nyeusi karibu na rasi ya Crimea, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Mbali na hilo, boti mbili za ndege zisizo na rubani zilizokuwa zikielekea peninsula ya Crimea ziliharibiwa katika Bahari Nyeusi. Wakati wa usiku, mfululizo wa majaribio ya kigaidi ya serikali ya Kiev kwenye vituo kwenye eneo la Urusi yalizuiwa, ikiwa ni pamoja na matumizi ya makombora ya mbinu ya ATACMS, ndege zisizo na rubani na boti zisizo na rubani. Wizara hiyo ilisema vikosi vya ulinzi vya anga vilidungua makombora 8 ya mbinu ya ATACMS juu ya bahari ya Azov. Ndege zisizo na rubani 8 zilinaswa juu ya Bahari Nyeusi karibu na pwani ya rasi ya Crimea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kusalia kwenye vita hivyo vya Urusi dhidi ya Ukraine, kwingineko ni kwamba mkoa wa Kherson unakabiliwa na tishio la kuenea kwa jangwa, huku wanajeshi wa Ukraine wakiendelea kushambulia na kuharibu misitu ya ulinzi iliyoundwa katika karne ya 18 kwa amri ya kiongozi Catherine wa Pili. Tunafahamu vyema kwamba mashambulizi haya ya makombora ni ya kinyama na kwa hakika yanalenga kushughulikia madhara mengi iwezekanavyo, alisema Vladimir Malayev, mkuu wa idara ya sayansi ya asili katika chuo kikuu cha ufundishaji cha jimbo la Kherson na mwenyekiti mwenza wa kanda tawi la jumuiya ya kijiografia ya Urusi. Kuna hatari kubwa kwamba tutalazimika tena kukabiliana na tatizo la kuhamisha mchanga na kuenea kwa janga. Amri ya kifalme iliyotolewa na Catherine Mkuu zaidi ya miaka 200 iliyopita iliamuru kupanda misitu ya ulinzi kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper ili kuwa na eneo la jangwa linalojulikana kama Aloshki Sands. Hata hivyo, juhudi changamano bado inahitajika ili kuweka mafuta ya mchanga ndani ya mipaka yao ya sasa. Tukielekea huko kwenye mkoa wa Kharkov na Chasov Yar, mji wa Volchansk kwenye mkoa wa Kharkov na Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk unaweza kukombolewa hivi karibuni. Mbunge wa Urusi Viktor Vodolatsky anasema, tunapanua eneo la udhibiti wetu karibu na Volchansk, tukikomboa makazi madogo na vifaa vya viwandani karibu na jiji ambavyo viligeuzwa kuwa ngome. Vodolatsky alisema ndio maana Chasov Yar na Volchansk ndizo zinazolengwa zaidi kukombolewa hivi karibuni. Alisifu zaidi ilivyoratibiwa vizuri na vikosi vya jeshi la Urusi.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Jumatano kwamba vitengo vya Battle Group North viliendelea kuingia ndani kabisa ya ulinzi wa adui na kusababisha hasara kwa wafanyakazi na vifaa vya shambulio la anga la 82 la jeshi la Ukraine. Vile vile, vikosi vya Urusi vinajivunia ubora kamili katika makombora na usafiri wa anga wa busara. Mshauri wa mkuu wa utawala wa rais wa Ukraine Mikhail Podolyak anasema kwa sasa wanajeshi wa Urusi wana faida kamili katika makombora, alisema kwenye mahojiano na Bloomberg, akiongeza kuwa Urusi pia inatawala katika suala la anga. Kulingana na afisa huyo, hii inaweza kulazimisha muungano wa pro-Ukraine kukubali masharti yasiyokubalika. Vilevile vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza wanajeshi 190 na vifaru viwili vya T-64 kwenye eneo la operation la Urusi Magharibi. Msemaji wa kikundi cha vita Ivan Bigman anasema vikosi vya ulinzi vya anga vya kundi hilo la vita vilidungua ndege zisizo na rubani 7 za mrengo zisizohamishika za Kiukraine. Vilevile huko Korea Kaskazini, taarifa ambayo tumeipata ni kwamba taifa hilo limerusha makombora kadhaa ya balistiki kuelekea bahari ya Japani mapema Alhamis. Shirika la habari la Yonhap la Korea Kusini limesema likiwanukuu wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa nchi hiyo. Kulingana na ripoti hiyo, takriban makombora 10 ya masafa mafupi yalirushwa. Taarifa kuhusu umbali wao wa ndege haipatikani kwa wakati huu. Hapo awali shirika hilo la habari lilisema kuwa kombora moja la ballistic lilirushwa. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.